Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Hassan Said Kiburwa, ujumbe wangu wote niliokuja nao, Sheikh wa wilaya, kata, Sheikh wa mikoa waliounga mkono safari, wazee wangu wa eneo hili la Mahembe, kina baba na kina mama, tupishe protocol. Nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu mmeniita katika mkoa wa Kigoma, na mkoa nao pamoja na wilaya zake umeamua kupanga ratiba. Katika jumla ya ratiba nipite hapa Mahembe kwa kufungua msikiti. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwafikisha nimeweza kufungua msikiti, na ninashukuru pia kwa kunipa heshima ya kwamba mimi ndio niliofungua msikiti. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini pia niwashukuru kwa jambo lingine la zawadi ambazo zimehudhurishwa hapa mama. Zawadi ni kitu kikubwa sana. Tunasema tahadu tahabu watasafahu yadhhabil ghillu ankum, yani peaneni zawadi mtapendana. Ukitaka kujenga mapenzi baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, watu na watu, ni kupeana zawadi. Utajenga mapenzi makubwa kweli kweli. Kwa nyinyi mmefuata mwongozo wa Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala la kupeana zawadi ili kujenga mapenzi nzuri ambao na sisi umetujenga, mbali ya wajibu wetu kuwatumikia nyinyi, lakini tumeona mna mapenzi makubwa na sisi, mna upendo mkubwa sana na sisi, mpaka mmefikia mahala pa zawadi nyingi ambazo tunaondoka nazo. Haya ni mapenzi makubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, tukifanya hivyo tutapendana. Akasema peaneni mikono, mifundo itawatoka. Mifundo na chuki na hasadi katika nyoyo zitatoka kwa kupeana mikono. Ndio maana sisi na haswa watu wa madhhabu Imamu Shafi'i, tukiswali baada ya asri tunapeana mikono, na baada ya swala al-fajr tunapeana mikono.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wazee wetu na wakale wetu na mashekhe wetu wametufundisha kwamba kuna malaika ambao wanapeana, kuna malaika ambao wanaingia usiku, wale wanakuja mpaka wakati wa asri. Ukifika wakati wa asri wanatoka, wakati wa kutoka ni baada ya swala la asri. Kwa hiyo wanapeana mikono na waumini wote waliosali nne, wanazuoni wakaona ni vizuri kupeana mikono na mifundo ya watu itaondoka. Na wale walioingia wanatoka alfajiri, fika wakati wa alfajiri nao wanatoka wanapeana mikono, wanapeana mikono na waumini walioswali pale na kila kitu. Kwa hiyo kuonesha ishara ya kuonesha mikono na kujenga mapenzi, wanazuoni wakaona hapana, ni kipindi pia cha kupeana mikono. Ikawa ile hali mnayoiona kupeana mikono asili yake ni hiyo. Na kupeana mkono ni sunna, kupeana mikono ni sunna.
Shukran.
Ikawa sisi watu wa twariqa,
Alhamdulillah.
na unawezekana mkono wako ukaswali kukutana na mkono wa malaika, ukakuombea Mungu na dua ya malaika hairudi ya moja kwa moja.
Allah.
Ndio maana anasema Mtume, man salla al-asrain dakhala al-janna, anayesali la asiri na alfajiri dakhala al-janna, ataingia peponi. Ni kipindi muhimu sana. Hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. As-salatu al-wusta hapa swala ya kati na kati, au tafsiri nyingine as-salatu al-wusta, swala iliyo bora ipi? Ni salatu al-asr. Kwa hiyo mmefanya jambo la sunna, lina misingi mingi ambayo muda mzuri wa kueleza hakuna kwa sababu ya haraka haraka,
Naam.
lakini iko siku inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutakuja kueleza zaidi.
Amin. Mungu ajalie.
Lakini pia nimeona au mmenionyesha watu wa tariqa, na nilikuwa tunanong'ona hapa na Sheikh wa wilaya, shime kubwa Akasema sio hivyo tu, kila kata katika kata zote za wilaya hii ya kwake yeye ya Kigoma vijijini kuna zawia. Hilo jambo kubwa sana.
Alhamdulillah.
Tariqa ndio iliyokuja kuwafundisha watu adabu, tariqa ndio iliyofundisha watu maadili mema, tariqa ndio iliyoleta dini.
Allah.
Sasa kudanganya mtu, tariqa ndio iliyoleta dini.
Allah.
Tariqa ya kwanza kutoka Sheikh Shauri kutoka Zanzibar akaenda Mogadishu kwa Uwezo, Sheikh Uwezo akapewa tariqa akarudi nao Zanzibar. Kisha Sheikh Uwezo akamtembelea Sheikh Shauri kule Zanzibar, akamkuta Sheikh Hamdi. Baada ya kumaliza Sheikh Hamdi akaomba apewe ukhalifa, na akapewa ukhalifa na Sheikh Uwezo. Lakini wakati alikuwa Zanzibar walikuwa vijana atumikie. Walipokuja katika safari ya pili Ibn al-Qayyim, nadhani mnafahamu sana kwa tariqa. Yule alikuwa ni mtumishi tu. Hawa wazee wawili ndio waliokuwa makhalifa. Kwa hiyo Sheikh Shauri kapatia Zanzibar na Sheikh Hamdi kapewa Zanzibar na mwenyewe Uwezo. Kijana huyu kijana kheri atakutumikia huyu. Atakwenda kulala, atakupeleka, kutaka chakula atakuletea, kutaka nini atakuletea, atakutumikia. Watumishi wake. Wakati wa mara ya mwisho anawaaga kwamba sitakuja tena hapa wala hatutaonana, ndio tunaagana. Huyu akawa mjanja huyu Sheikh Mjalaheri huyu kheri. Lakini Sheikh unaniachaje? Wazee wangu watu wazima mshapata ukhalifa, mimi mbona sijapata? Akawa mjanja. Akamba basi inshallah wewe ni khalifa. Akawa ni khalifa na yeye alifanya kazi kubwa sana mpaka tariqa ikaenea maeneo yetu. Kwa hiyo adabu, makarimu akhlaq, tabia njema, maadili, ibada.
Allah.
Ibada, kufanya ibada kwa wakati wake. Unataka chakula chake msikiti huu. Chakula chake ni kuswaliwa, chakula chake ni kufanya darasa, ambao akasomeshwa Qur'ani, wakina baba Qur'ani, wazee Qur'ani, wakina mama wana darasa zao wafundishwe Qur'ani, vijana wasomeshwe Qur'ani, mabinti wafundishwe Qur'ani, tabia njema zifundishwe humu, kwa sababu ndio chakula cha msikiti. Ndio inaitwa imaratul masjid. Natakiwa afanye kama alivyokuwa anafanya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa tariqa wanatakiwa kusimama namna hiyo, saa zote uwe na udhu, uwe na kauli mbele ya shekhe wako, uwe mtu na adabu na tawadhu. Lazima uwe kama maiti wakati wa kuoshwa, kwa ile adabu mbele ya shekhe wako. Naam, mimi babangu vile vile baada ya ushekhe wake pia alikuwa ni khalifa wa tariqa al-Qadiriyya. Kwa mambo yako ndani, sio kwa mambo mimi nimesoma ndani, mambo yako ndani. Mambo haya nimesoma CDA kwa ndani. Umeelewa vizuri eh? Nilikuta kitabu pale kinaitwa Adabu katika maduka. Lakini kitabu hicho ninacho nilikuta kwa mzee. Nikakuta kitabu kimeandikwa kwa mkono, zawadi imetoka Arabuni ameletewa mzee Sheikh Zubeir bin Ali. Cha mambo ya tariqa. Kwa mambo ya tariqa tunafahamu. Na tariqa ni nini? Fa tariqatun akhadhun bidini al-khaliq wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala.
Jalalu. Jalalu.
Sallu ala ta. Tariqa ni kushikamana na dini ya Mungu, ndio tariqa. Sio kukoa tu watu kwa watu kazi kukoa, si hatukoi. Watu hawakoi, watu wanaonyesha mahaba ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalalu.
Ni akhadhun bidini al-khaliq, ni kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, wa qiyamuhu bil amri wan nahyi, na kusimama kwa mtu kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kazi ya tariqa. Kinjala, hali ya kuwa wazi kila mmoja katika hayo mawili, ndio mambo ya tariqa. Wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa.
Jalalu.
Suratul Jinn. Yesu anasema lao wangelingana sawa juu ya tariqa, tungewaonyesha maji ya michirizi michirizi, maji mengi, isingekuwa na taabu ya maji, kwa sababu ya kusimama katika tariqa. Kwa hiyo tariqa ni kitu kikubwa, ndio kilichoeleza dini. Nimefurahi sana kuziona zawaya mbalimbali na ikawa zinafanya kazi ya dini. Shikamaneni na endeleeni na jambo hili. Mwenyezi Mungu atafungulia katika kila jambo. Adabu siku hizi hakuna, watoto wana adabu, vijana wana adabu, kazi yao kuangalia mitandao ya ovyo ovyo. Kuna mtandao umekuja sasa hivi unaitwa TikTok, mbaya kweli kweli mtandao huo, hauna heshima, hauna adabu, mtandao wa kidunia. Sijui tutafundisha vipi dini alafu iwe dini imesimama na maadili. Serikali nataka ingilie kati kidogo, kwa sababu kama dini itakuwa tunafundisha watu wa dini maadili, alafu akitoka mtu anakutana na TikTok sasa Kabla hajashiba akakimbia tayari na njaa, akiwa anamlisha kabisa hapa na kutia nguvuni. Ile ni kuonyesha namna mtaa mzima unamuonya mtu mmoja, mtaa mmoja, mtaa mzima unamuonya mtu. Hakuna wala zamani nilikuwa sijawahi kuona mimi katika makuzi yangu, sijawahi kugusa hata siku moja, sijawahi kwenda kula kwa mtu. Wenzangu nao kama kule kwetu Tanga tunacheza mipira hii, labda hii mipira uchezecheze kwa mdogo, unacheza cheza wenzako mpira nyumbani kwao, chakula kimeiva na kuomba mchezo kama chakula ndani, nenda tu hiyo utanikuta, nenda tu wala piga dandana, piga dandana. Kwa sababu gani? Ukila utakula vizuri na wala hutapata madhara, na umekula kwa rafiki yako na kwa mzee wako, baba wa rafiki yako. Lakini kutoka pale yule mzee atakwenda, mzee, shekhe, vipi kijana tukua naye leo, chakula tukua naye. Maanake unamfundisha tabia gani mtoto ajili ya vizuri ovyo, ala vizuri, kwa sababu mimi ni mtu mwema. Piga kabla hajashiba akakimbia tayari na njaa, akiwa anamlisha kabisa hapa na kutia nguvuni. Ile ni kuonyesha namna mtaa mzima unamuonya mtu mmoja, mtaa mmoja, mtaa mzima unamuonya mtu. Hakuna wala zamani nilikuwa sijawahi kuona mimi katika makuzi yangu, sijawahi kugusa hata siku moja, sijawahi kwenda kula kwa mtu. Wenzangu nao kama kule kwetu Tanga tunacheza mipira hii, labda hii mipira uchezecheze kwa mdogo, unacheza cheza wenzako mpira nyumbani kwao, chakula kimeiva na kuomba mchezo kama chakula ndani, nenda tu hiyo utanikuta, nenda tu wala piga dandana, piga dandana. Kwa sababu gani? Ukila utakula vizuri na wala hutapata madhara, na umekula kwa rafiki yako na kwa mzee wako, baba wa rafiki yako. Lakini kutoka pale yule mzee atakwenda, mzee, shekhe, vipi kijana tukua naye leo, chakula tukua naye. Maanake unamfundisha tabia gani mtoto ajili ya vizuri ovyo, ala vizuri, kwa sababu mimi ni mtu mwema. Nimeelewa vizuri?
Sallallahu ala Muhammad.
Lakini watoto siku hizi hajaiva kakaa, anaangalia angalia angalia angalia.
Ya Allah.
Wakati chakula kimeanza, nyama akaanza kuchukua yeye. Sasa twarika imekuja kufundisha watu maadili yote haya, maadili mema. Sasa tuangalie maadili mema, na tunaiomba pia serikali iangalie masuala ya maadili haya, kuchafuka chafuka, angalie namna gani wanaweza kudhibiti. Hakutosaidia kwa watu wa dini kufundisha maadili, alafu akitoka nje anakutana na maadili mabovu, alafu yale mafunzo ya msikitini, makanisani yafanye kazi. Hawezi kufanya kazi kwa mtindo huu. Chukueni tu taratibu nilizozungumza mimi. Zamani mtu anafundishwa na mtaa mzima, kila mzee ni baba wa mtoto yule. Kila mzee akitoka mzee kashika kifuko cha sukari anapeleka nyumbani kwake, anamjua kabisa mzee Kadeke yule. Sasa naacha kucheza mpira, mnakimbia, mnakimbizana kwenda kugombania kwa nani atakayewahi kuchukua mfuko wa mzee. Achukua mfuko wa mzee, anakimbia mtoto mpaka nyumbani kwake. Baba anakuja yuko njiani na nini, mzigo wake huu. Asante mwanangu, asante mwanangu, asante, kwa heri. Yule mtoto anatoka na yule mzee anakwenda kwenye bao kwenye nini, au kwa wazee wenzake anakwenda kuzungumza nao, ajua mtoto na nini, mfuko na mzigo umefika. Ilikuwa adabu namna hiyo. Sasa hivi mzee ndiye anamuogopa mtoto, hata ukitokea mtoto mzee nikusaidia kwa nani? Pamoja pamoja. Pamoja. Yule mtoto akipewa mzigo. Yesu atujalie tuwe watu wa kheri. Yesu atujalie kijiji chetu kiwe kijiji chenye baraka, iweze kusimama vizuri na tuweze kusimamia sisi wenyewe na tupate watu wazuri wa kuweza kutusaidia, na aingize baraka katika mkoa wetu wa Kigoma na amani na utulivu, bali na kijiji chetu hiki Mwenyezi Mungu akitie heri. Kila mwenye shida yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye jambo lake gumu Mwenyezi Mungu alitanzue. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutanzua shida za watu wote. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wasafiri turudi salama, lakini ziara yetu katika mkoa wetu huu wa Kigoma pia tumalize kwa salama, na Mwenyezi Mungu awajalie baraka wazee wetu, wapate baraka ya umri, wapate kutulea, watutazame sisi vijana wao wadogo kwa jicho la rehema na kwa jicho la huruma, na sisi vijana tuonee huruma wazee wetu na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akina mama Mwenyezi Mungu awape kheri, awatengenezee kila jambo, kwani bila wao mambo yote duniani hayawezi yakaenda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi.